Muda nilikuwa mdogo sana, ni kama miaka 6 5 hivi. Sasa madha yeye kule kanisani kwao, yani ile kanisa letu ambalo tulikuwa tunaenda, kukawa kuna harusi mahali mbali hivi kidogo, na unajua kitambo watu walivyokuwa wanasifia mlo, ah, noma, wakawa inabidi waende kule kwa siku 3 alafu ndo warudi. Sasa mishemishe zake anavyozipiga kuchukua nguo za harusi, sijui wanaenda kwa fundi, sijui kufanya nini na nini. Nikaona kabisa hapa mimi sijawekwa kwenye hesabu, na mimi nikawa na ulazima wa kwenda. We acha Kiswahili nilichompiga madha. Tulilala siku moja na kuamka, ambao kesho sasa ndo harusi, kesho ndo harusi. Ah, nikamwambia madha, unajua nini, mimi nimeota, na si unajua mimi ni mtu wa kuoteshwa. Mimi nimeota yani, nimeota nisipoenda hiyo harusi yani nitakuwa na homa kali. Acha madha acheke mzee. Aliniambia nataka sasa, nataka nilione hilo homa litakalokuja. Hutaenda wewe, hauendi mahali. Nataka nione hilo homa ambalo litakushika wewe, na limeshindwa katika jina la Yesu. Nikasema gai, nimefeli noma.